Al Kheri Online TV.
Kubwa zaidi, tunatoa shukrani zetu za dhati kwa Wanakagera wote walioitikia katika kutekeleza mradi huu, wakiwemo viongozi wetu wa Bukoba Manispaa, lakini na mkoa wa Kagera kwa ujumla chini ya Shehe Haruna Kichwabuta. Lakini pia shukrani za dhati ziende kwa benki ya CRDB makao makuu kitengo cha Albaraka, lakini pia na benki ya CRDB tawi la Bukoba Manispaa Bukoba, chini ya ndugu yangu Nicholas Mbaga na viongozi wote wa CRDB kwa ujumla. Awali ya yote, mradi huu wa BAKWATA Kagera Complex ni mradi mkubwa ambao umetafsiriwa katika vitendo kauli ya Mheshimiwa Mufti na Shehe Mkuu wa Tanzania, jitambue, badilika, acha mazoea, na tunautekeleza kwa vitendo. Mheshimiwa mgeni rasmi, niseme jambo moja ambalo katika BAKWATA ya sasa tumelisisitiza sana, ni kwamba Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA lina ardhi nyingi sana. Ardhi zile ni unproductive, hazitumiki. Ardhi ina miaka zaidi ya 20 lakini haizalishi kitu. Ni hasara moja kubwa sana. Kwa BAKWATA ya sasa tulionayo, ambayo Mheshimiwa Mufti na Shehe Mkuu wa Tanzania ametusisitiza katika BAKWATA ya kujenga uchumi, sisi kama viongozi tumeamua kuwa wabunifu katika kuyafanya maeneo yale yawe na thamani kwa kuyapandisha thamani na kutengeneza vitega uchumi ambavyo vitalijenga baraza kiuchumi. Moja ya matokeo yake ni mradi huu wa BAKWATA Complex Kagera. Tunashukuru sana CRDB na wadau wengine wote waliodiriki katika kuchangia. Wito wetu kwa Waislamu wote Tanzania na mikoa yote yenye ardhi kama hizi ambazo hazitumiki na hazina faida, tuwe wabunifu katika kuleta miradi mbalimbali na kufanya thamani ya maeneo yale yapande na kupandisha uchumi wa baraza na kwa jamii ya Kitanzania kwa ujumla. Mheshimiwa mgeni rasmi, lengo la BAKWATA ya sasa ni kujenga taasisi imara. Taasisi imara ambayo itakuwa na mambo mengi. Na katika kujenga taasisi imara, Mheshimiwa mgeni rasmi, hatuwezi kujenga taasisi imara tukiacha mambo makuu matatu au manne au matano. Kubwa kabisa, huwezi kuwa na taasisi imara kama huna uchumi imara. Kwa mantiki hiyo hiyo, Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA tunatafsiri kwa vitendo dhana ya kubadilika, kuacha mazoea kwa kujenga uchumi. Na katika kujenga uchumi huu tutaijenga taasisi yetu kuwa imara, na taasisi imara italeta maendeleo ya kijamii. Mambo muhimu ambayo tunataka kuyazingatia katika kujenga taasisi imara, kwanza ni kuzingatia ujenzi na kuinua uchumi. La pili ni kutumia wataalamu katika maendeleo yetu. Tumeona wataalamu wetu ambao tumewapa wakafanya andiko hili, wakaandika hatimaye kupeleka CRDB. CRDB tukafanya mazungumzo nao mpaka tukafika hatua hii ya mradi uliofikia. Ni kwa sababu tuna mazingira mbalimbali katika nchi yetu. Kwa hiyo mipango yetu mbalimbali tumeiweka katika mahala ambapo inatekelezeka kulingana na jiografia na mazingira ya eneo lenyewe, tukizingatia maadili ya dini yetu. Lingine ni kujitolea na kujitoa. Katika Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania, slogan ya kujitolea na kujitoa ni kubwa sana. Kama sio leo kujitoa na kujitolea kwa baadhi ya watu, mradi huu wa leo usingekuwa umekamilika. Lakini mpaka tunafika hapa, kuna watu wamejitoa, kuna watu wamejitolea. Wito wetu tuendelee kujitolea na kujitoa ili tukamilishe lengo la mradi kama Tulivyokusudia. Lingine katika kujenga taasisi imara ni kujenga nidhamu na kujenga mawasiliano sahihi na kuheshimu mifumo ya uongozi na mifumo ya kitaasisi katika kuendeleza mambo yote ya kimaendeleo. Nayasema haya kwa haraka kwa sababu ya muda, lakini ukitaka kutengeneza mada ya haya ninayosema unaweza ukapata moduli 20 ya kuelezea mambo haya kwa wakati mmoja. Mheshimiwa mgeni rasmi, lingine ni kuwa na utawala bora, lakini kuimarisha mawasiliano na kuimarisha mifumo ya uongozi. Lakini kubwa zaidi ni kutumia elimu zetu. Leo hii viongozi wa baraza wengi tumewahamasisha kuingia katika mfumo wa kusoma ili waweze kutimiza majukumu yao na kumudu majukumu yao ya kazi, hasa kulingana na kwamba BAKWATA tulionayo huko nyuma ilikuwa na viongozi ambao pengine kutokana na historia zao hawakuweza kutekeleza baadhi ya majukumu au kasi ya maendeleo ya BAKWATA ya leo. Kwa hiyo tumeomba viongozi wote wasome kwa muda tutakaoweka, lakini baada ya hapo tutaanza kufanya marekebisho katika mifumo yetu na kuweka viongozi ambao wataendana na hali tulionayo. Kila mmoja atapata nafasi yake kulingana na kile alichonacho. Lakini pia Mheshimiwa mgeni rasmi, tumesisitiza sana swala la elimu katika BAKWATA ya leo katika kujenga taasisi imara. Lakini katika maelezo ambayo yamezungumzwa hapa na waliotangulia ni swala la kuungwa mkono kwa mradi huu. Ombi letu watu wote wa Kagera na hata wa nje ya Kagera, tunaombwa sana tuunge mkono mradi huu. Itakuwa ni ukosefu wa akili kama kuna mtu yoyote anayeangalia mradi huu kwa jicho chongo. Nilikuwa nazungumza na mjumbe wa baraza la ulamaa nikamwambia, hivi kuna mtu atapinga mradi kama huu unaoelezwa, anataka nini? Akanambia watatokea kwa sababu si kuna ibilisi. Ibilisi naye anafanya kazi zake, hawezi kukosekana kati ya hao. Kwa hiyo ibilisi nao wamo katika kupinga miradi kama hii na vitu ambavyo vina maendeleo. Kwa hiyo sisi ambao tunatekeleza mradi tusichoke wala tusikate tamaa. Kama watu hawaoni, Mwenyezi Mungu anaona, Mtume anaona na malaika wake wanaona. Na haya tunayofanya malipo yake tutayapata katika siku zijazo. Lakini pia kwa sababu tunao viongozi wa serikali hapa, tunaendelea kuwaomba na kuwashukuru kwa dhati kabisa kwa ushirikiano ambao mmetupatia katika kutekeleza taratibu za kuelekea katika mradi huu. Kuna wakati tunapeleka michoro, kuna wakati hati inatakiwa irekebishwe, kuna wakati unatakiwa tupate vibali mbalimbali. Serikali imekuwa mstari wa mbele kutusaidia kwa haraka sana. Tutakuwa wachoyo wa fadhila kama hatutashukuru Mheshimiwa mwakilishi wa mkuu wa mkoa. Tunaomba sana utufikishie salamu zetu. Lakini pia tunaomba bado mradi kwanza ndo unaanza, muendelee kutushika mkono. Inawezekana kukawa na misaada mbalimbali itakayohitajika hata ya kifikra tu, lakini kuna matirio mengi yatakayotumika katika ujenzi wa mradi huu. Kuna wakati anaweza akakwama, kuna wakati TARURA wanatakiwa kupewa kibali cha kupitisha matirio katika barabara zetu. Kuna wakati fulani labda tutahitaji msamaha wa baadhi ya vifaa labda tutakavyohitaji. Basi msisite kutupokea katika ukamilifu wa mradi huu. Lakini mwisho kabisa nichukue nafasi hii kuwaomba viongozi wangu wa Kagera na wananchi wote tuendelee sana kuombea mradi huu. Lakini sisi BAKWATA makao makuu tutasimama bega kwa bega kwa nguvu zetu zote kuhakikisha kwamba mradi huu unakamilika, kuanzia kiongozi mkuu Mheshimiwa Mufti na Shehe Mkuu wa Tanzania na wote tulio chini yake. Na kama kutatokea yoyote katika BAKWATA atajaribu kukwamisha mradi kama huu ambao yuko katika mamlaka yetu, basi tutajua nini ambacho tufanye. Na kama yuko nje ya BAKWATA basi tutaendeleza dua zetu Ili Mwenyezi Mungu atusaidie katika hilo, katika yale ambayo pengine yako nje ya uwezo wetu.
Unaangalia Al Kheri Online TV.